Wewe huwa unaishi maisha gani? Lakini pia kama unataka kufanya vitu vyako, wewe huwa unavifanya kwa ubora gani? Lakini pia ni vitu gani ambavyo wewe huwa unavizingatia sana na unafahamu na unatazama ni msanii gani au ni nani hasa ambaye unajua kabisa kwenye masuala ya burudani, kwenye masuala ya kujimwaga mwaga, kwenye masuala ya kujitoa, huwa anajitoa kweli kweli. Hebu niambie maisha ambayo kila mtu, kila binadamu ambaye anapumua na yuko juu ya uso wa dunia anatamani kuyaishi, maisha ni kama haya ambayo unayatazama hapo. Hayo ni maisha ya mtu mzima Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, maisha ambayo kila mmoja anatamani kusema da, yani natamani kuishi maisha kama haya. Lakini sio tu watu wa kawaida, mpaka na mastaa mbalimbali, sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania tunavyozungumza this time, kuna msanii ambaye tangia aanze, na unakuta labda kwenye career yake ana miaka 20 na miaka 30 akiwa anafanya mziki au akiwa anafanya kitu ambacho anakifanya, bado hajawahi kuishi maisha kama haya ambayo mshikaji anaishi sasa hivi tunavyoyatazama. Hapo ni kwenye private jet ambayo kuna Diamond, lakini pia wapo madansa na watu kama meneja wake Sallam SK na watu wengine wachache tu ambao wapo na mtu mzima Diamond wanaelekea zao Zambia bana, kwenda kwenye show ambayo very soon tu inaenda kufanyika, na hapo wako zao na kula maisha na kula bata, na kama unavyoona hiyo ni private jet. Tulikusogezea taarifa hizo pia kuanzia walivyokuwa wanatoka mpaka sasa hivi wamefika, lakini pia wapo zao kwenye private jet, ndege kama hivyo. Nimeona pia watu mbalimbali wakiwa wana post. Hata leo nimeona Baba Levo baada ya kupokea tuzo ya heshima kama influencer bora, nimeona pia naye ameweza kumpost bana, akawa anampongeza Lukuga au Nasibu Abdul Diamond kwa vyote vile ambavyo anavifanya. Maisha kama haya, by the way, kuna mtu anatamani kuyaishi, na nafikiri na nahisi kabisa kwamba hata mtu mzima Diamond sidhani kama anatamani kupoteza maisha. Yani ataumia sana na watu watakuwa wanazungumza kwamba ni maisha ya kupita endapo akipoteza maisha. Kwa sababu tunajua kupoteza maisha au kutembea mbele za haki ni kwa kila mtu, kila binadamu ambaye anatembea kwenye uso wa dunia lazima ataiaga dunia na lazima ataionja mauti. Unaonaje maisha bana? Kama wewe ndio unaishi, unisogezie comment yako. Usisahau bana pia kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kule kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow pia kwenye page zetu mbalimbali, tunatumia BM Mbasha pale Instagram pamoja na Facebook tunatumia jina hilo hilo la BM Mbasha. Tusubscribe ili uendelee kupata taarifa za habari mbalimbali ikiwemo habari za burudani na michezo. Lakini pia usisahau pia kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuwa notification zote ambazo tunakuwekea unazipata kwa uzuri zaidi.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.